Wewe una wajibu wa kuiambia serikali wewe hupangwingwi kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Katika taarifa nyingine ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari, mahakama ya rufaa imebatilisha kwa muda uamuzi wa mahakama kuu uliomhukumu mkuu wa DCI George Kinoti kifungo cha miezi 4 jela katika kesi yake na mwanabiashara Jimmy Wanjigi. Majaji watatu wa mahakama hiyo wamesema uamuzi kamili utatolewa baada ya kesi hiyo kusikizwa na kuamuliwa kuanzia Aprili mosi mwaka ujao. Mwanahabari wetu Seth Olale ana mengi zaidi.
Kinoti alihukumiwa kwenda jela miezi 4 kwa kukiuka agizo la koti lililomtaka kurejesha bunduki za Wanjigi zilizotwaliwa na maafisa wa usalama mwaka wa 2017. Ila kwa sasa Kinoti atasalia huru angalau kwa miezi 4 ijayo kabla mahakama ya rufaa kuamua iwapo anapaswa kuzuiliwa korokoroni au la. Majaji wa mahakama ya rufaa Imana Laibuta, Fatuma Sichale na Mbogholi Msagha wamefutilia mbali amri ya kutaka Kinoti akamatwe hadi tarehe 1 mwezi Aprili mwakani, wakati kesi hiyo itasikizwa na kuamuliwa. Hii ni baada ya wakili wa Kinoti Wilfred Nyamu Mati kufaulu kuishauri mahakama hiyo ya rufaa kwamba mteja wake hakupewa fursa ya kusikizwa vilivyo na mahakama kuu.
We will deliver our ruling on 1st of April 2022, and in the meantime, we grant an interim order of stay pending the delivery of the ruling.
Kinoti alieleza mahakama kuu kwamba ni jukumu la bodi ya kutoa leseni kwa umiliki wa bunduki FLB kushughulikia bunduki zinazomilikiwa na raia, wala sio idara ya DCI. Jana, Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai alipokea agizo kutoka kwa mahakama kuu ya kumkamata rasmi Kinoti na kumfikisha mahakamani kujibu shtaka la kukiuka amri ya mahakama. George Maingi Kinoti atalazimika kutoa ushahidi wa kutosha ili kuepuka kufungwa jela, ikizingatiwa kwamba juhudi ya awali ya kukata rufaa iliambulia patupu. Seth Olale katika mahakama ya rufaa, kaunti ya Nairobi.